Kwa kila mmoja, karibu kiti, karibuni. Amen, amen. Mchana wa leo tunamshukuru Bwana kwa uwepo wake, kwa mkono wake, umbali ametulete ni kwa neema yake. Ningetaka kuwashukuru wachungaji, Mungu awabariki sana, Pastor Dan na Mama Regina na pia Pastor Jonah na wote wamehusika leo. Mungu awabariki na watende mema, awaongezee neema. Amen, amen. Ningetaka tukaribishe jirani kwa karibu na wewe. Msalimie tu, mwambie uko smart. Hallelujah. Mwambie tu jambo, mwambie uko smart. Hallelujah. Praise the Lord. Basi kwa wageni wetu karibuni sana ibada ya leo ama kanisa Liberation, karibuni sana. Mjisikie muko kwa mali inafaa, mjisikie muko kwa nyumba ya Baba. Kwa hivyo kwa wageni wetu karibuni sana, na kwa kila moja ningetaka tu nikuambia kwamba ujisikie uko mahali inafaa. Hallelujah. You are in the right place. Hallelujah. Kwa hivyo Bwana atakubariki kwa maana tuko kwa nyumba ya Baba. Na mchana wa leo ningetaka tu niende nilete neno la Bwana ili matangazo mengine itafuata baadaye, na Bwana atatubariki tunapoenda kushiriki neno la Bwana. Kuingia kwa neno la Bwana inalete nuru. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda kumega mkate ya neno la Bwana, kuna nuru utaenda kupokea. Kwa hivyo ningependa tu nikuombe, ni vizuri kufungua moyo wako ili Bwana akujaze. Tunapoenda kushiriki neno na kusoma neno la Bwana, Bwana akapate kukubariki, Bwana akapate kukuweka nuru kupitia kwa neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana kuna nuru tunapoenda kusoma neno la Bwana. Mwezi huu ni mwezi wa Open Doors. Kwa hivyo nitaendelea tu kufuatilia neno ambayo tumepewa na nabii wetu ya kwamba Bwana ni mwezi ambayo tunaamini Bwana atatufungulia milango. Haleluya. Ama maombi yetu ni kwamba Bwana kwa mwezi huu Bwana akapate kutufungulia milango. Haleluya. Na kama vile tuliambiwa na tumekuwa tukisoma ya kwamba Bwana ameweka mbele yako mlango ulio wazi, mlango ambao umefunguliwa na ni Bwana amefungua na hakuna atakaye funga. Ni kwa maana Bwana ndio amefungua, hakuna atakayefunga. Haleluya. Kwa hivyo nitaendelea tu kwa hilo neno. Naamini Mungu ako na neno kwa ajili ya maisha yako, ako na neno ambayo itakubadilisha maisha yako. Kwa hivyo mradi wewe ufungue moyo wako, naye Bwana akujaze asubuhi ya leo. Haleluya. Praise the Lord. Isaiah 45 1-3. Isaiah 45 1-3. Hapo tunapata Cyrus. Thus said the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand have I held to subdue nation before him and loose the arm of king, to open before him double doors, so that the gate will not be shut. Hallelujah. Two, I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gate of bronze and cut the bar of iron. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of the secret place, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, the God of Israel. Hallelujah. Praise the Lord. Hapo neno la Bwana inaongea kwa mtumishi wake Cyrus ya kwamba Bwana anasema ya nitaenda mbele yako. Praise the Lord. Hallelujah. Nitaenda mbele yako, niende nifungue milango. Hallelujah. Milango ambayo zimefungwa, milango ngumu, milango za chuma. Hallelujah.
Tukisoma Kiswahili hapo inasema milango ya chuma, milango ambayo ziko hard. Kwa hivyo anasema kwamba Mungu anaenda mbele yako. Na sasa tuongee juu ya Cyrus, unaweza eka jina yako hapo. Haleluya. Ya kwamba Bwana Mungu wako ataenda mbele yako akufungulie milango. Praise the Lord. Na tukisema milango ni kwamba milango ni baraka. Praise the Lord. Milango ni baraka. Kwa hivyo anamwambia kwamba nitaenda mbele yako, nitaenda kutengeneza njia. Praise the Lord. Mahali pameinuka, Bwana anaenda kusawanisha, kuweka straight njia ambayo imesimama ama kuna kitu ambayo ina block. Kwa hivyo Mungu anapoenda mbele ni kwamba anaenda mbele yetu kunyamazisha adui wote ambayo amesimama kwa milango yetu. Praise the Lord. Kama kuna opposition, Bwana anaenda mbele yako kuonyesha hiyo crooked way ni kwamba kuna mambo inaweza kuwa imesimama mbele yako. Kwa hivyo Bwana anasema ya kwamba ataenda mbele yako na afungue milango. Kwa hivyo mchana wa leo ni kwamba Bwana enda mbele yetu. Praise the Lord. Hallelujah. Maombi yako ni kwamba kwa maisha yako ya kwamba nisiwahi enda peke yangu, lakini wacha Bwana akapate kutangulia. Mwimbaji mmoja akasema kwamba nitangulie Bwana, nitangulie Bwana. Praise the Lord. Ya kwamba kwa kila safari yangu, kwa maisha yangu, kwa kazi yangu, tangulia Bwana. Bwana anapotangulia na kwamba anaenda analeta, anasawasisha njia, anatengeneza njia, anafungua milango, anakupa kibali anapoenda mbele zako. Kwa hivyo mwezi huu ni kwamba mwezi ambao tunalia na kuomba na kumwambia Bwana enda mbele zetu, tufungulie milango. Haleluya. Inaweza kuwa milango ambayo umekuwa ukiomba. Praise the Lord. Milango ni jambo ambayo umekuwa ukiomba, Bwana unisaidie, Bwana unifungulie, ninatamani hii. Praise the Lord. Bwana anasema kwamba nitaenda mbele yako na nitaenda nikupatie hazina ya giza. Haleluya. Praise the Lord. Kuna baraka ambayo imefichwa, Bwana anaenda anakupatia, maana yeye ni Bwana. Haleluya. Ndio ukapata kujua ya kwamba yeye ni Bwana. Praise the Lord. Pia anatuambia ya kwamba Psalm 25 verse ambayo tunajua sisi wote, Zaburi 23:5 verse ambayo tunajua wote. You prepare a table before me in the presence of my enemy. You anoint my head with oil. My cup run over. Hallelujah. Praise the Lord. Ya kwamba Bwana anaenda anakutengenezea meza mbele. Hallelujah. Kusema meza tu sio ile tu kameza, ni mambo makubwa, ni celebration. Praise the Lord, ambayo unaita kila moja, mpaka huyu jirani hakupendi, mpaka huyu adui hakupendi, wanakuja wote. Haleluya, kwa sababu Bwana anaenda kutengeneza meza mbele yako. Praise the Lord. Mpaka wale maadui wanakuja wanasherekea, ni kwa sababu kuna milango Mungu amekufungulia. Kwa hivyo unaita sherehe kubwa, unaita celebration, maana Mungu amekuinua, maana Mungu amefungua milango, hata wale waadui watakuja kusherekea. Haleluya. Kwa hivyo Bwana ndio anaandaa meza mbele. Praise the Lord. Ni mwezi wetu ambayo tunaamini Bwana kwamba atafungua milango yetu, ya kwamba atatubariki. Kwa hivyo Bwana anaweza kufungua, anaweza ku prepare a table, anaweza tengeneza mbele ya adui wako mkapate kusherekea, kwa maana anaenda kukuinua, kwa maana milango amefungua, hakuna atakaye funga. Haleluya. Ikishafunguliwa imefunguliwa, hata nani akimbie wapi, imefunguliwa. Praise the Lord. Hata huyu adui akuchukie, ishafunguliwa. Ukishainuliwa uko huko juu. Praise the Lord. Na hakuna atakaye kukuweka chini. Haleluya. Wajaribu wafanye nini, Mungu akishafungua milango ya baraka, haleluya.
Haleluya, utakuwa pale juu, maadui watashangaa, watakuwa watu wanasema ameenda lini, ni nini amefanya, lakini ni milango. Praise the Lord. Hii ni mwezi ambayo tunaomba Bwana akapate kutufungulia milango. Praise the Lord. Na ili Bwana akapate kutufungulia milango, kuna mambo kidogo ningetaka tuangalie kidogo ambayo itafanya tunapoendelea kushikilia inaweza trigger ama ifungue milango. Haleluya. Kwa hivyo ninaweza tu kwenda kupitia funguo kidogo ili Bwana atubariki na ili tuendelee kukaa na kushikilia tunapoamini Bwana kwamba yeye anayeweza kufungua milango ataenda kufungua milango yako, milango ya kazi. Haleluya, milango ya biashara. Praise the Lord. Anaweza, maana yeye ni mkuu na hakuna jambo kubwa kwake, hakuna jambo kubwa ambayo haiwezi. Praise the Lord. Hakuna jambo ama milango kubwa, na hakuna pia kidogo ambayo Mungu hawezi. Praise the Lord. Anaweza yote. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo ningetaka ushikilie ya kwamba God to fill you with hope, ya kwamba Bwana akakujaze na tumaini. Yes, inaweza kuwa milango bado, lakini asubuhi ya leo nataka tu Bwana akakujaze na tumaini. Kila asubuhi unapoamka umejawa na tumaini ya kwamba namtumainia Bwana ataweza kufungua milango baraka zangu. Haleluya! Kwa sababu ndani yako kumejaa tumaini. Haleluya. Romans 15:13. Romans 15:13, tuanzie pale. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that we may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Ningependa tu wote tusome, tunaweza tujisomee wote. Hallelujah. Now with all joy, peace, that we may hope by the power Holy Spirit. Hallelujah. Bwana anasema kwamba Mungu wa, praise the Lord. Hallelujah. God of hope, Mungu wa tumaini. Hey, Mungu wa tumaini akujaze. Kwa hivyo Mungu wetu is a God of hope. Hallelujah. Akakujaze ili wakati unapokaa pale uko na tumaini. Ukiwa kwako uko na tumaini. Praise the Lord. Akapate kukujaza ili ukapate kuwa na furaha, amani unapoamini. Haleluya. Unapoamini Bwana, Roho wa Bwana anakusaidia. Kupitia Roho wa Bwana anakuwezesha ukapate, haleluya, kujazwa na tumaini. Yeye ndio anaweza kukuwezesha. Kwa hivyo ukapate kuwa na furaha hata kama mambo bado, haleluya, hata kama bado mambo imechelewa, lakini wewe ndani yako kuna furaha, ndani yako kuna amani. Kwa hivyo kama hakuna tumaini, inaonekana basi ndani yako hakutakuwa na furaha, hakutakuwa na amani. Ni kwa maana hauna tumaini. Kwa hivyo tumaini inatufanya tufurahi hata katika mambo tunayopitia, hata katika changamoto tuna furaha, maana tuko na tumaini. Haleluya. Guza jirani wako, mwambie tumaini. Haleluya. Hope in God. Praise the Lord. Hope in God. Kwa hivyo unaweza kufurahi. Unaweza kufurahi hata katika changamoto, hata katika mambo unaweza kufurahi kwa maana ndani yako kuna tumaini. Haleluya. Ndani yako kuna tumaini. Praise the Lord. Tusome Psalm 42:5, Psalm 42, Zaburi 42 mstari wake wa 5.
Why are you cast down, O my soul? And why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him for the help of his countenance. Hallelujah. Ya kwamba huyu mwandishi amefika mahali na akajiongelesha na akaongea na roho yake, anamwambia kwa nini? Kwa nini moyo wangu unahuzunika? Kwa nini? Hallelujah. Praise the Lord. Kwa nini moyo wangu unahuzunika? Eka tumaini lako kwa Mungu. Maana saa zingine moyo unaweza kuwa hata tumaini hakuna. Umetoa tumaini kwa Mungu. Umeona dunia vile inaenda. Umeona mambo ziko kwa hii dunia. Kwa hivyo tumaini lako inaweza kuwa imetoka kwa Mungu. Inaweza kuwa milango imechelewa. Kwa hivyo sasa hauna tumaini. Kwa hivyo akajiambia secret. Hallelujah. Praise the Lord. Why are you cast down, oh my soul? Kwa nini moyo wangu? Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unainama chini? Kwa nini? Haleluya. Unaweza tuenda kujiambia pale nyumbani, kwa nini ninalia? Kwa nini nina complain? Kwa nini moyo wangu unajiambia hivyo? Kwa nini unalia? Weka tumaini lako kwa Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Hope in God. Hope in God. Hiyo ndio kitu ambayo unataka kila wakati changamoto zinapoinuka, unamwambia tumaini ya moyo wangu Mungu. Tumaini. Unaona hali mambo haibadiliki, unaona situation bado iko ngumu. Praise the Lord. Hapo akajiambia ya kwamba, na ukisoma hiyo verse yote ameandika mara tatu tu akijiambia why? Kwa nini moyo wangu? Inafika mahali unajihubiria, inafika mahali unashika moyo wako. Haleluya. Praise the Lord. Unajiambia mambo, kwa nini? Wacha kuhuzunika. Wacha, weka tumaini lako kwa Mungu. Inaweza kuwa yes, bado hiyo milango haijakuja. Inaweza kuwa bado hiyo kazi hujapata. Inaweza kuwa kweli unalala njaa. Inaweza kuwa kweli nyumba umefungiwa. Inaweza kuwa kweli kuna mambo bado. Inaweza kuwa kweli kuna deni inakufuata. Kuna deni ambayo inakufuata. Haleluya. Lakini unajiambia ya kwamba hey, haleluya. Unajiambia ya kwamba hey, my hope is in God. My hope is in God. Hata kama mambo na situation ziko hivyo, mambo ambayo zinatingiza dunia zinatendeka saa hii, lakini tumaini lako, tumaini la kanisa liko wapi? Ni wakati ambayo tunafaa kama kanisa la Bwana tuweke tumaini letu kwa Mungu wetu. Kwa hivyo akajua ya kwamba wacha ajihubirie, wacha ajitie moyo. Unaenda tu kando pale unajiongelesha, na kwa nini stress, na kwa nini najiletea hii? Praise the Lord. Hata kama kwa sababu ya hiyo situation, mambo ambayo inakungoja, loan bado hujalipa, unajiambia ya kwamba tumaini langu iko Bwana. Praise the Lord. Tumaini langu liko kwa Bwana. Zaburi 71:14. Psalm 71:14. But I will hope continually. I will praise you yet more and more. Ya kwamba nitaendelea kukutumainia. Haleluya. Nitaendelea kumtumainia huyu Mungu. Praise the Lord. Na nitamsifu mara kwa mara. Ya kwamba sitaenda kumsifu. Unajua saa zingine unapopitia mambo hata unashindwa kuimba, hata kuomba. Unashindwa, watu wakiimba, watu wakifurahi, wanafurahi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hiyo hali. Lakini yeye amesema kwamba hata kama bado hiyo milango unangoja bado haijafika, anasema kwamba but I will hope continually. Hallelujah. I will hope continually. Hakuna siku nitaamuka niweke tumaini langu kwa mambo zingine. Hakuna siku nitatoa tumaini langu kwa Mungu. Haleluya. Hakuna siku nitaweka tumaini langu kwa waganga. Hakuna siku nitaweka tumaini langu kwa watu. Kila wakati naendelea kuweka tumaini Langu kwa Bwana, na nitaendelea kumsifu kila wakati. Kila wakati ninapoamka ninamsifu. Kuna wimbo tu ya kumsifu, ya kumwambia asanti. Haleluya. Nitaendelea kumsifu hata kwa hali, hata kwa situation niko. Haleluya. Hata kwa changamoto niko, nitaendelea kukutumainia. Praise the Lord. Nitaendelea kukutumainia hata kama bado hiyo milango bado. Haleluya. Nitakutumainia. Haleluya. Nitaendelea. Hallelujah. Psalms 78:7. That they may set their hope in God and not forget the works of God, but keep his commandment. Hallelujah. Bwana anasema kwamba wakapate kuweka tumaini lao kwa Mungu. To set. Unaweza set moyo wako umtumainia Bwana. Praise the Lord. Unaweza set, hallelujah, that they may set their hope in God. Kwa hivyo Mungu amekupatia control over your life. Uko na uwezo ya kuweza hallelujah, ya kucontrol your heart, ya kuweza kuset ikaweze kutumainia Bwana hata kwa nyakati ambayo tuko, hata kwa nyakati ambayo kuna majaribu, hata kwa nyakati tuko ambayo ni nyakati za mwisho, unaweza weka tu tumaini lako kwa Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Kutumainia Mungu wako. Hope give us strength. Tumaini inatupa nguvu wakati ambayo, haleluya, wakati ambayo tumeishiwa. Hope ndio inatupatia, inatuweka nguvu unapojaza ndani yako tumaini. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapo ni kwamba wewe tutaenda tu kuomba, ujiombee ya kwamba Bwana unijaze na tumaini, tumaini, tumaini. Unajijaza hope, hope, haleluya. Na tumaini yako ni kuweka kwa Mungu wako. Hope unaweka kwa Mungu wako. Kwa hivyo tumaini ndio inatupatia hata wakati tuko karibu ku give up. Wakati umefika kabisa karibu u give up, hope, tumaini inakuweka strength. Tumaini inakuweka strength kwa sababu ndani yako kuna hope, kuna tumaini. Kwa nini wale wanaendanga wanafika mahali wanatoa uhai ya maisha yao? Ni kwa sababu kitu inaitwa hope imeondolewa. Hana hope na maisha, hana hope. Kwa hivyo anasema afadhali niondoke. Tumaini kiondoka tu, praise the Lord. Hapo ndio mtu anachukua tu kamba, anajieka, anajimaliza kwa sababu hakuna tumaini. Tumaini ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni vizuri tujijaze, wacha Bwana hatujaze na tumaini lake tukapate kutumainia. Tumaini pia, hope is being able to see that there is light despite all the darkness. Yani hope inatufanya tuone kuna nuru hata kama kuna giza. Tumaini. Juzi tu tulikuwa tu kwa kipindi mrefu ya kiangazi, mpaka tulifika mahali kutanyesha kweli, mvua kweli, ama ng'ombe zitamalizika. Praise the Lord. Lakini tumaini inatuweka, inatupatia light, nuru kidogo. Tunaendelea tu kumtumainia Bwana, itanyesha, itanyesha. Ona mawingu leo, leo kuna hope, itanyesha. Tunaendelea tu kujiencourage mpaka siku moja mvua, mvua ndio hiyo sasa. Haleluya, mvua ikakuja, tumefurahi. Hey, praise the Lord. Tumaini. Kwa hivyo tumaini ni hiyo sasa, kuwa na hiyo ka light despite kuna darkness. Despite kabisa mawingu ilikuwa imekauka, unajaribu tu kukaa bado mvua kuna. Na pia tulikuwa tunatangaziwa mvua itakuja sijui after what. So ulikuwa tuna imagine, hey, hiyo time yote. Praise the Lord. Hope. Kwa hiyo asubuhi ya leo ya kwamba Bwana akapate kukujaza tumaini. Na ningetaka nikuambia kwamba Ni vizuri tu uchague tumaini. Unapochagua tumaini, everything is possible. Choose hope. Chagua. Juu inawezekana ukose kuchagua. Choose hope, na unapochagua kila kitu itawezekana. Hata mambo magumu itawezekana. Ni kwa maana ndani yako kuna tumaini. Ndani yako kuna tumaini. Kwa hivyo tumaini pia unaongezea na subira. Tumaini huwa mara mingi sana, lakini hatuna time, huwa una combine na subira. Hata mara kwa maandiko unaposoma inashikanisha tu pia subira, unashikanisha tumaini, una subira yote, kwa sababu tumaini lakini haujafika hiyo milango unangoja bado, lakini uko na subira ya kuweza kungoja. Haleluya. Na hivyo kwa Romans 12:12, Romans 12:12, rejoice in hope, patient in tribulation, continue steadfast in prayer. Ya anatuambia kwamba tukapate kufurahi kwa tumaini, kufurahi kwa tumaini. Tunakata katika majaribu. Haleluya. Hata katika majaribu unaendelea tu kuwa na tumaini na kuendelea na kukuvumilia. Kwa hivyo hope lazima icombine, lazima ishikanishwe na subira, kwamba niko na tumaini, na ngoja, na ngoja, na ngoja tu milango yangu, na ngoja, na ngoja bado, lakini na ngoja. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nikuambie ya kwamba usitupe tumaini, usifike mahali ukose tumaini, usifike mahali ugive up. Kataa roho ya kugive up. Hata kama bado, yes, ni mwezi ambayo tunatarajia milango yetu kwamba Bwana atafungua, lakini wewe kwa maisha kataa kugive up, kataa. Haleluya. Nashikanisha hiyo tumaini na kitu ambayo ni kama imekaribia tu, trusting in the Lord. Uko na tumaini na bado unaendelea kumwamini Mungu. Trusting God. Acha kwa mambo mengi, bado tu wewe unamwamini tu Mungu wako ya kwamba anaweza kutenda. Despite ya situation niko, despite ya changamoto ninapitia, hata kama nimepitia hii na hii, lakini bado ninaendelea kumwamini Mungu wangu. Haleluya. Tunaposoma Jeremiah 17:7, Jeremiah 17:7, blessed is a man who trusts in the Lord and whose hope is the Lord. Anayeamini Bwana na pia tumaini. Kwa hivyo tumaini bado tu haijaachwa. Haleluya. Leo tutaomba tu Bwana atujaze. Wakati wote unaenda unafurahi. Hata kama mambo bado, bado tu wewe unafurahi, kwa maana ndani yako kuna tumaini. Kwa hivyo amebarikiwa mwanadamu yule anayotegemea Mungu, anayotegemea, anayeweka tumaini lake kwa Mungu. Alafu twende tusonge mbele. For he shall be like a tree planted by waters. Yeye atafananishwa na miti ambayo imepandwa kando ya maji. Unaona miti ambayo kila wakati tu kuna maji, kuna maji inapita. Ukiona hiyo miti kila wakati inaendelea tu kuwa evergreen, inaendelea tu kutoa, haleluya, matawi hata kwa sababu ya kuwa karibu na maji. Kwa hivyo wewe ambaye umeweka tumaini lako ni kama umefananishwa, maana umeshikana na Mungu. Kila asubuhi Bwana anakuweka tumaini. Mambo inapokuwa ngumu, tumaini anakupatia tumaini. Which spread out its root by the river, and he will not fear when heat come. Hataogopa hata wakati jua inakuja, wakati wa majaribu kama sasa, wakati wa changamoto kama sasa, hataogopa. But its leaves will be green, and he will not be anxious in the year of drought. None will cease from yielding fruit. Kwa Hivyo sasa wewe ambaye umeweka tumaini lako kwa Mungu, ambayo umemtegemea Mungu, umefananishwa na ule mti ambayo kila wakati imepandwa kando ya maji. Kando ya maji. Kwa hivyo kila wakati, hakuna wakati atanyauka, hakuna wakati, kila wakati evergreen, kwa sababu ako karibu kwa maji. Praise the Lord. Kila wakati anapata uhai ya maji. Kwa hivyo wewe ambaye unaweka tumaini lako, watu watashangaa na wewe, kwa sababu Bwana anaendelea tu kufanya maisha yako yang'ae. Utaendelea kung'aa, utaendelea kushine, watu wanashangaa kwa sababu umejua siri ya kwamba tumaini lako haujaweka kwa watu wengine. Tumaini lako umeweka kwa Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna wakati utaparara, hautaparara. Ehe, hallelujah. Praise the Lord. Utaendelea kung'aa. Watu watashangaa, praise the Lord, kwa sababu utaendelea kung'aa. Ni kwa maana umejua siri ya kwamba kuweka tumaini lako kwa Mungu. Kuweka tumaini lako kwa Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri tuweke tumaini letu kwa Mungu. Kwa hivyo unashikanisha tumaini na kumwamini. Praise the Lord. Yote trusting, hoping, hallelujah, ya kwamba naamini tu milango yangu itakuwa sawa. Yes, ni saa hii tu, ni season tu. Napitia tu hali kidogo, lakini nitatoka. Hallelujah. Uko na hope ndani yako, unaamini Mungu wako ni mkuu, anaweza kunitoa kwa hali ambayo niko. Hali niko saa hii si permanent, sijagongewa hapo, nitatoka. Praise the Lord. Mahali saa hii hauko itakuwa permanent. Mateso uko hapa hautakuwa permanent. Utatoka, maana Mungu, haleluya, Mungu wako ni mkuu na ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Kwa hivyo hautakaa hapo, hiyo ni muda tu, unapitia tu changamoto ambayo inakutengeneza, unapitia, unasema ni lini tutatokea hapa, unalia. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuongezea kwamba tumaini lako uweke kwa Mungu. Wengi wameweka tumaini kwa vitu zingine, zikakuja zikaisha. Wengine wameweka kwa ng'ombe, kiangazi inakuja inabeba. Weka tumaini lako kwa Mungu. Wengine wanaweka kwa pesa, pesa inakuja inaisha. Wewe umeweka tumaini lako wapi? Wengine wameweka kwa ile soil ambayo ina sink, inabebwa kila wakati. Leo nataka nikuambie kanisa la Bwana, watoto wa Mungu, tuweke tumaini letu kwenye mwamba. Haleluya. Huyu mwamba ambayo ni Yesu. Praise the Lord. Kila wakati utasimama, hakuna wakati utabebwa, kwa sababu zingine zitabebwa, zingine zitaisha, lakini ukiweka tumaini lako kwa Mungu, kwa neno la Mungu, kila wakati unaendelea kusimama. Kila wakati utakuwa kama huyu mti, utakuwa tu unatoa matunda. Milango yako tu inakuwa imefunguliwa tu, hata wakati wa kiangazi. Praise the Lord. Mungu anafungua, anakuwezesha kwa sababu tumaini lako umeweka kwa Mungu. Je, wewe umetumainia wapi? Tumaini lako liko wapi? Uliza jirani wako. Uliza ameweka wapi tumaini lake? Haleluya. Labda ameweka kwa vitu zingine zinakuja tu zinamalizika, zinaisha, vitu za dunia hii. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie, weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu, na hiyo ndio itakusaidia uweze kungoja milango ambayo Mungu anakuja kufungua, meza ambayo Mungu anakuja kuandaa mbele ya watesi wako. Anakuja kufungua meza, haleluya, praise the Lord. Anakuja kutenda, kuandaa meza mbele yako, anakuja kufanya mambo makuu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni nini itakufanya ungoje? Ni tumaini lako kwa Mungu, na unapoendelea kuamini Mungu wako kwamba ninaamini anaweza, ninaamini anaweza tenda, Na hiyo ndio tukaambiwa kwamba msisahau matendo ya Mungu. Inafika mahali saa zingine unasahau, na ndio watu wametoa tumaini lao kwa Mungu. Wengine wametumainia mambo mengine ambayo itakuja ipite, lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie, weka tumaini lako kwa Mungu wako. Ingine ambayo itatusaidia ama kufungua milango yetu ni Bwana atusaidie tuwe na kitu inaitwa obedience ama kuweza kutii. Haleluya. Tunaposoma Isaiah 1:19, Isaiah 1:19, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Hiyo ndio Bwana ametuahidi. Haleluya. Ya kwamba tukitii tutakula mema ya nchi. Praise the Lord. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anataka tuweze kutii, tutii neno la Bwana, tutii wanabii wake. Praise the Lord. Haleluya. Tutii vile neno inavyosema, tufuate vile neno inavyosema. Hivyo ndio Bwana anasema, na kwamba unapotii utakula mema ya nchi. Hakuna siku utapungukiwa, hakuna wakati. Haleluya. Kwa maana Bwana atafungua milango yako, utakuwa unakula mema. Praise the Lord. Utakuwa unafurahia kwa maana umeweza kumtii. Bwana anataka tuweze kumtii, lakini inakuanga changamoto, changamoto sana kutii. Mara mingi sana inaleta changamoto kwa kutii Mungu, kwa sababu wanadamu hawakuwa tu inakuwa ngumu ikiwekwa tu sheria kuambiwa tii neno la Bwana, huwa anaendanga tu opposite. Kama ingeachiliwa tu hivyo wangeweza tu kutii, lakini sasa ukiambiwa tii hivi, fanya hivi, inakuwa changamoto, inakuwa challenge kutii na kufuata. Bwana anasema kwamba wakiwa tu wakitii watakula mema ya nchi. Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana mwambie Bwana unisaidie niweze kukutii, niweze kutii neno lake, niweze kwenda sawa sawa na neno la Bwana, niweze kumfurahisha Bwana. Praise the Lord. Tunapo pia soma kwa Deuteronomy, naposoma Deuteronomy verse ambayo tunajua sisi wote 28, Deuteronomy 28 mstari wake wa kwanza, mstari wake wa kwanza. Now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his command which I command you today, that the Lord your God will set you high above all the nation of the earth. Ningependa tu kanisa la Bwana, ni vizuri kujisomea. Hebu tusome tu. Haleluya, usijisomee tu uone kwamba Mungu ndio amesema atakuinua na atakuweka juu. Hebu tusome wote. To pass if you, haleluya, ya kwamba Bwana atakuinua utakapotii sauti ya Bwana. Shida ni pale kukosa kutii sauti ya Bwana. Mara mingi sana tunakosa kutii sauti ya Bwana. Haleluya. Tunakosa kutii sauti ya Bwana. Bwana anataka ndio mlango yako Bwana afungue. Bwana akusaidie tu. Mwambie Bwana unisaidie niweze kuwa mtu wa kutii. Niweze kuwa mtu wa kutii, kutii sauti ya Bwana. Bwana anataka aje kwa maisha yako. Bwana, haleluya. Wengine Roho Bwana anakunenea fanya hivi, Roho wa Bwana anakuongelesha, lakini wewe unaendelea tu kukataa, unapuuza. Praise the Lord. Bwana anasema kwamba tii sauti ya Bwana, na pia tii sauti Bwana. Sauti yake inaweza kuwa imetoka kwa wachungaji, Anaweza kuwa anaongea kupitia watumishi wake, ni vizuri pia kutii. Haleluya! Kwa sababu unapotii Bwana atakuinua akuweke juu. Praise the Lord. Atakuinua akuweke juu, na yeye ndiye amesema, na akisema nani mwingine atasema? Haleluya! Hata huyu jirani wako ambayo hakupendi, Mungu akishakuweka huko, hata aseme nini, hataweza. Haleluya! Hawezi kukuweka chini, maana ushainuliwa juu. Praise the Lord. Kwa hivyo huyo jirani wako anasema hataenda, kwa sababu Mungu haendi kuuliza jirani akufungulie milango, haendi kwa angoli yako aulize, haendi kwa andi, haendi. Mara moja anakuinua tu, anakuweka juu. Hata uliza fulani, hataenda kwa rafiki yake, je, tumuinue? Kile anataka tu kutii. Ukishatii watu wanashangaa, kwa sababu Bwana atakuinua juu. Utakuwa watu wanashangaa na wewe, kwa sababu utakuwa umeinuliwa juu kifedha, milango zako. Haleluya, utakuwa baraka, maana yeye ndio amekuinua juu. Twende ya pili, mstari wa pili. And all this blessing nataka tu tusome wote. Amen. Eti baraka aje inakuovertake. Baraka zinaenda mbele yako, inatangulia. Haleluya, mpaka baraka zina kuovertake. Kwa nini? Kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Si Bwana tu atusaidie tuweze kutii. Praise the Lord. Tuweze kutii ili Bwana akapate kutubariki. Praise the Lord. Baraka mpaka zinatangulia mbele yetu ni kwa maana tumeweza kutii. Na ya tatu tunapotoka hapo, blessed, ningependa tusome wote. Aha. In the country. Hallelujah. Praise the Lord. Utabarikiwa mjini na mashambani. Hallelujah. Kwa hivyo ukienda nyumbani mambo ni sawa kwako. Ukiwa town mambo ni sawa. Hallelujah. Kila mahali ukiwa ushago bado blessing tele. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna kusema wacha shago imekauka, wacha niende town. Hakuna kusema town imekauka, wacha nirudi ushago. Kila mahali umebarikiwa, unapenya. Ukiwa ushago uko sawa. Praise the Lord. Umebarikiwa. Ukiwa town umebarikiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuweza kutii. Haleluya. Tumwambie Bwana atusaidie tuweze kuwa watu wa kutiifu. Haleluya. Ndio inahitajika, ndio tumekosa. Bwana atusaidie, akikuelekeza tufuate njia zake. Haleluya. Neno lake sawa sawa. Mwambie Bwana unisaidie niweze kutii neno la Bwana. Je, unaenda sawa na neno la Bwana ama wewe unaenda kwa njia zako? Hiyo ndio Bwana analia, kwa sababu ukikosa, ukienda kwa njia zako ni kama haujamtii. Ni kuichagua njia zako ni kama hujamtii. Kwa hivyo leo anasema kwamba je, wewe unaenda tu na njia zako? Leo umeamka tu unajipeleka vile unafikiria, njia zako ndio unafuata, hata hakuna wakati unapita njia zake. Bwana anataka tupite njia zake, tumpendeze, tufuate neno lake. Useme neno la Bwana inasema hii, yes, ndio ndafuata. Ehe. Sio vile mambo inasema hivi, sio vile matangazo, sio vile gazeti inasema hivi. Haleluya. Neno la Bwana, sheria la Bwana. Mwambie Bwana unisaidie niweze kukutii, niweze kufuata neno lako sawa sawa. Praise the Lord. Haleluya. Kwa hivyo tumwambie Bwana tusaidie, kwa sababu tunapotii tutabarikiwa. Ingine ni kwamba tu persistent prayers. Ingine ni persistent prayer, yani kuomba bila kukoma. Pia inaweza fungua milango yako unapokuwa mtu wa kuomba kila wakati. Persistent prayer inahitajika pale kwa sababu ya milango yako. Haleluya. Tunaposoma kwa Luke 18:1 na kuteremuka kidogo, tunaona pale mama moja ambaye kila wakati Alikuwa anaamuka kwenda kutafuta haki yake, kujitetea kwa mjaji. Then he spoke a parable to them that men always want to pray and not to lose heart. Kwa hivyo hakuna wakati utakata tamaa. Wakati mambo iko sawa unaomba. Wakati unapopitia changamoto unaendelea kuomba. Haleluya. Maombi ya bila kukoma ndio itatusaidia kufungua milango yetu. Napo pale chini tukaambiwa huyo mama kila wakati anaenda asubuhi akijitetea, akigonga milango. Haleluya. Kila wakati anagonga, anagonga. Aha. Saying there was in a city aside a judge who did not fear God, none regard man. Now there was a widow in a city, and he came to him saying, "Get justice for me from a adversary." And he will not for a while. But afterward he said within himself, "Though I do not fear God, none regard man, hey, yet because this widow troubled me, I will avenge her, lest by he continue coming, she weary me." Hey. 6. Then the Lord said, "Hear what unjust judge said. And shall God not avenge his own elect who cry out day and night to him, though he bear long with them?" 8. I will tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man came, he will really find faith on earth? Sasa hapo tunaambiwa mama huyu kila wakati alikuwa anaamuka asubuhi mpaka huyu mjaji, kwa Kiswahili mwakimu ama hakimu, kila wakati anagonga milango mpaka anasikia amenichokesha, wacha nimtendee haki yake aende, aache kunisumbua. Every day anagonga milango, every day anagonga milango, kila wakati anakuja asubuhi, anaamuka. Hapo ndio Mungu akatuambia kwamba kama huyu jaji na yeye ni mbaya, na je Mungu wetu hatasikia wateule wake wanaolia usiku na mchana? Sijui wewe kama unaomba tu kidogo ama maombi tu kidogo yako, lakini Bwana anasema kwamba je, Mungu atasikia wateule wake wanaoulilia Mungu usiku na mchana? Kwa hivyo Bwana anataka asikie kila wakati. Asubuhi 5 bado unagonga gonga milango Mungu. Haleluya. Unagonga gonga kila wakati, magoti magoti. Huyu mama hakuwa na watu kwa familia. Nafikiri tu kama angekuwa na wazee wengine, maybe ndugu ya mzee, angekuwa na option, lakini hakuwa na option, hakuwa na option. Amebidi yeye mwenyewe aende ajitetee. Kila wakati anagonga. Wewe option yako ni gani? Haleluya. Option yako kama sio Mungu. Hey, haleluya. What is your option? Option yako ni wapi? Haleluya. Si ni kwa Mungu tu, kwa huyu ambao unamtumainia ndio kila wakati unaenda, kila asubuhi. Haleluya, unamuita jioni, masaa. Haleluya, unahakikisha umepata quality time, wakati wa maombi, kumwombea Bwana kwa sababu ya milango ambayo unatarajia, kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya kesho yako, kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya watoto wako. Kila wakati nagonga gonga, namwambia Mungu huyu mtoto, Mungu huyu mtoto, jina mpaka inaenda huko. Haleluya, praise the Lord. Mpaka jina ya huyo mtoto unataka abadilike, imefika kule mbinguni. Huyo mtoto wako apate job, huyu mzee wako Mungu ampromote, imeshaenda huko, kwa sababu kila wakati unamwambia Mungu, mzee wangu promote, promotion, promotion, mpaka inaenda mbinguni, na Mungu anaamua kukufungulia, kwa sababu ametuambia kama huyu hakimu ambayo hajui Mungu na haogopi Mungu amejibu huyu mama, na je mimi, na je Mungu wetu? Haleluya.
Inaweza kuwa ni sisi ndio hatuombi. Maombi ni kidogo. Kidogo tu, ni ile tu kidogo, kuguza tu kidogo. Ama saa zingine I'm tired, I'm very busy. Kila wakati simu yako, wewe na simu ni super glue. Hauwezi achilia simu kila wakati uone comment kile inatendeka. Hey, wewe hautoki na simu, umeshikana na simu mpaka karibu ulale. Uko super glue. Utapata time na Mungu wako saa ngapi? Uangalie comment, urudishe, uangalie kenye imetendeka. Hallelujah. Praise the Lord. Kando na hiyo, ningetaka niongezee time na Mungu wako. Unapopanga mambo yako, panga kazi yako, hallelujah, program yako, ebu wekea Mungu can hour, 1 hour. Just an hour. Hallelujah. Kama unaamkanga kazi kabla ya breakfast, kuna saa ya breakfast, unajiwekea hii time 10 minutes, ndakunywa haraka haraka, hata kama ni moto juu ya time, itaenda kupoesha tumbo, itakuwa kuna kitu ambayo inapoesha. Ya, unakunywa kwa haraka, lakini time ya Mungu, hebu jiwekee quality, usiende kwa haraka. Umeenda kwa Baba, unaenda huko, una kneel down, unajipeleka pale, haleluya, unaombea hiyo milango, hey, unaombea hiyo ndoa ifike, unaombea, haleluya, praise the Lord, unaombea hata kesho yako, unaombea hiyo kazi, haleluya, mahali hiyo milango unataka, unatarajia Mungu, unapata time na quality na time na Mungu wako. Wacha kusema niko busy every day, busy busy. Ukiamka kidogo ni kukimbia. Time imeenda sana, hata sina time. Unaangalia saa, unakimbia. Hakuna time. Kila wakati jioni umechoka. Hakuna time ya kuomba, hata unajaribu kuomba unalala. The following day ndio utaenda kusema amen. Haukuweza kumalizia. Bwana atusaidie, tukitaka milango zetu zifunguliwe, Bwana atusaidie tuwe na quality time na Mungu wetu. Haleluya. Kutafuta mahali inaitwa secret place, unajificha. Praise the Lord. Unajisok ili milango yako ifunguliwe, ili kesho yako ing'ae, ili your destiny, haleluya, ikapate kutokelezea. Lazima uwe mtu wa kuomba, sio tu kukaa pale hauachi simu, TV hautoki, unatoka tu umechoka. Umewatch, umechoka kufanya nini? Uko tu pale ukifuata ball, kuwatch ama mambo mengine tu, movie unafuata, lakini time ya Mungu haujapangwa. Umepanga ya mambo mengine, lakini ya time na Mungu hujapanga. Bwana anatuambia leo, ili Bwana aweze kufungua milango zetu, tuongeze maombi. Unapopanga mambo yako, hebu weka alia kidogo. Kama ni 5 ndio mambo yako unaanza, hebu jiwekee saa 10. Lakini kama utaweza kumanage, wewe ona tu time vile uta create time. Vile ujipange tu, wewe unajijua. Ujicreate tu time, quality time na Mungu wako, kwa sababu hiyo itakusaidia, milango yako itafunguka. Haleluya, itafunguliwa unapokuwa mtu wa kuomba. Ninapoenda kumalizia, naona time imeenda. Tunaenda kumalizia kitu tu moja ya kwamba pia tukatane na bitterness, kwa sababu bitterness inafunga milango zetu. Bitterness inafunga milango zetu. Kwa hivyo tukatae bitterness, tukatae kutosamee, uchungu tukatae. Haleluya, kwa sababu hiyo inafunga milango kabisa. Unajaribu bado tu kwa sababu ya mambo umebeba, bado umebeba huyo, umebeba jirani, umebeba huyo urafiki. Mungu anapojaribu kufungua milango anashindwa kwa sababu ya bitterness. Kwa hivyo ningetaka tu kanisa la Bwana tuepukane na roho ya uchungu. Hata kwa Biblia inatuambia ya kwamba ukitaka kutoa sadaka na uje usamehe mtu, hebu rudi kwanza, enda uombe msamaha, uje utoe sadaka, kwa sababu sadaka yako haitapokelewa. Kwa hivyo nataka tuniende nimalize kwamba Mungu atusaidie tukatae roho ya bitterness, kwa sababu inafunga na kufunga milango zetu. Inafunga unapojaribu kulia, Maombi yako haitafika kwa sababu ndani yako kuna watu umewashikilia. Naomba tu Mungu akusaidie, achilia watu, usibebe. Hata huyo jirani amekutaja hivi, hata huyo amesema nini, achilia. Ukitaka Bwana akufungulie milango, mwambie Bwana nipe secret ya kuweza kusamehe, ya kuweza kusamehe, kuachilia watu. Naomba tu tusimame, naomba tu tusimame. Thank you Jesus. Uriba bushantara babusaya. Thank you Jesus. Ningetaka tu twende tuamini Bwana asubuhi ya leo ya kwamba Bwana ataweza kufungua milango yetu. Naomba tufungue kinywa chako tu, enda tu mbele za Bwana, enda tu mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu akujaze na tumaini. Mwambie nahitaji tumaini, tumaini langu Bwana unijaze. Enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tuongezee Bwana tumaini kwa jina la Yesu. Bwana tunaomba asubuhi ya leo ya kwamba wocha tukutumainia kwa jina la Yesu, kwa maisha yetu, kwa milango ambayo tunakutarajia Bwana, tunaomba utufungulie kwa jina la Yesu, kwa sababu ya watoto wako Jehova. Bwana wa majeshi, kanisa lako tujaze na tumaini, tujaze na tumaini kwa jina la Yesu. Wacha Bwana wa majeshi tukutumainie wewe Jehova Jire, awezae kutenda makuu. Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo tumaini letu liko kwako Bwana, tumaini letu Jehova liko kwako Jehova, tumaini letu Jehova iko kwako Bwana. Naomba asubuhi ya leo kwa sababu ya watoto wako, naomba wabariki, naomba Jehova Jire uwainue Bwana wa majeshi, naomba wasaidie wakaweze kukutumikia kwa jina la Yesu, waweke tumaini kwako Mungu Bwana, kwa jina la Yesu. Tusaidie kwa area ya kuweza kutii Bwana wa majeshi, tusaidie Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tuweze kukutii, tuweze kutii neno lako kwa jina la Yesu Bwana. Hata kwa sababu ya maombi tusaidie Jehova, tusaidie Jehova, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Jehova kwa area ya maombi, tusaidie Baba, tusaidie Jehova, saidia kanisa lako wawe watu wa kuomba kwa jina la Yesu. Tuongezee neema, tuongezee neema, tuongezee neema. Tunatamani neema ya kuomba kwa masaa mingi, tunatamani neema, tunaomba neema ya maombi kwa kanisa lako. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tuongezee neema, tuongezee neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuongezee neema Bwana, tuongezee neema Bwana kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa kila moja, asante Bwana wa majeshi, asante Jehova. Uhimidiwe Mungu mkuu, uinuliwe Jehova. Asante Bwana wa majeshi. Thank you Jesus, thank you Jesus. Asante maana wewe ni mkuu. Tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa watoto wako Jehova. Asubuhi ya leo naomba Bwana wafungulie milango, wafungulie milango Bwana wa majeshi, milango ambayo wanakutarajia Bwana wa majeshi, milango ambayo Bwana wanakuamini Jehova. Asubuhi ya leo naomba ufungue milango mbele zao, milango ya kibali kwa jina la Yesu. Natangaza kibali kwa kila moja wao, kibali yako Jehova, kibali yako Jehova, kibali yako Jehova, kibali kwa kila moja, kibali yako Jehova kwa jina la Yesu, kibali pale kazini, kibali yako Jehova kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sorry. We worship you Lord. We worship you Lord. Thank you Jesus. Tunapoenda kumalizia, niza kuwa uko pale na kuna maombi unahitaji. Ningependa tu kama uko pale kuna maombi unahitaji, maybe kuna milango, tarajia Bwana Akufungulie. Na kwa sababu tuko mbele zake na yeye anaweza, hakuna jambo ngumu kwake, yeye anaweza. Ningependa tu ukiwa pale unaweza tuinua mkono, tutaomba pamoja na Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia. Asante kwa sababu ya mikono hizo. Endelea tu kuinua, unamuinulia Bwana. Kuna milango unataka, maybe milango ya kazi, kuna hali unapitia, Bwana anaweza kuingilia hata hiyo hali unaopitia sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, natangaza mkono wako juu ya watu wako kwa jina la Yesu. Wameinua mkono Bwana, wewe unawajua, unajua hali wanaopitia, unajua changamoto wanaopitia. Bwana wa majeshi, Bwana wa rehema, naomba wakumbuke, naomba wakumbuke, naomba nyosha mkono, guza maisha yao, guza maisha yao kwa jina la Yesu, guza maisha yao kwa jina la Yesu. Tunatangaza asubuhi ya leo Bwana, kwa hiyo milango ambayo wanakutarajia, natangaza wafungulie, natangaza wafungulie kwa jina la Yesu. Natangaza neema yako, neema yako juu ya maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba wabariki, naomba wabariki kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Thank you Jesus, thank you Jesus. Amini Bwana kwamba atakutendea kwa jina la Yesu. Maybe kuna mtu ambayo hajawahi okoka, tumaini lake bado hajaweka kwa Mungu. Naweza kuwa tuko pale, usiogope. Naweza tu pia inua mkono yako tunapoenda kuomba. Naweza kuwa pale bado hujaweza kujuana na Mungu. Ni wakati wako wa kuweza kumjua na kujuana na kuweka tumaini lako kwa Mungu. Unaanzia pale safari na Mungu wako, akuongoze, aende mbele yako, akufungulie milango mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ni asante, asante Bwana. Wacha twende tu tumalizie wote tunapoenda kuamini kwa kila mmoja wetu, na hata kwa sababu ya wale ambayo wanatuwatch kwa online, kwa jina la Yesu tunatuma mkono wako Bwana wa majeshi, tunaomba wabariki, wabariki wote kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tunatangaza baraka yako kwa jina la Yesu. Tunaomba wafungulie milango Jehova Jire, tunatangaza amani kwa familia zao kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, bariki watoto wako Jehova, bariki watoto wako Jehova, bariki watoto wako Jehova. Naomba wakumbuke Bwana, kumbuka biashara zao kwa jina la Yesu. Naomba wainue kwa njia kuu kwa jina la Yesu. Wacha wakuone, waone ukuu wako Bwana wa majeshi. Wacha wakuone katika maisha yao, katika familia yao. Wacha washuhudie mambo yako makubwa, maana unaenda kutenda, maana unaenda kufungua hiyo milango kwa jina la Yesu. Unaenda kufungua, unaenda kufungua kwa jina kuu la Yesu. Wacha waone mkono wako Jehova, wacha washuhudie Bwana matendo yako kwa jina la Yesu. Tunatangaza furaha kwa mioyo zao kwa jina la Yesu. Asanti Bwana wa majeshi, tunakuinua na tunakubariki kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Shangilia Bwana kwa makofi, shangilia Bwana kwa makofi. Thank you, asante.